If it had not been for the Lord, who was always on my side, the enemy would have swallowed us, would have drowned in the waters. But our souls have found an escape, a hiding place in you. The fowler's snare is broken.
Lina kichwa cha somo kinachosema kifungo cha nafsi. Mwambie mwenzako kifungo cha nafsi. Kifungo cha nafsi. Ninajua tumekuwa tukifundishwa mara nyingi kwa habari ya masomo ya vifungo vya kiroho, si ndio? Tumejifunza mambo ya vifungo vya kiroho na tunajua maana ya neno vifungo ni nini, si ndio? Si ndio? Lakini leo tunajifunza kifungo kingine kabisa. Kumbe kuna vifungo aina nyingi. Hata unapowaona wafungwa wako magereza, uwe nao wamefungwa kwa makosa mbalimbali na kila mmoja ana kifungo chake. Kuna ambaye amefungwa kwa kosa la kusingiziwa, kuna ambaye amefungwa kwa kosa la kupakaziwa, kuna ambaye amefungwa kwa kosa la halisi, yani kile kitu ambacho amefanya kwa kweli. Sasa leo tunajifunza kifungo cha nafsi. Nafsi ni nini? Nafsi ni mtu wa ndani. Akikuangalia hapo anavyokuangalia, anakutazama tu, lakini hakuoni. Unaweza ukafikiri kwamba mtu anakuona, unaniona eh? Na unaitika eh, lakini ukweli hunioni, unaniangalia au unanitazama. Mimi mwenyewe niko ndani, nimefichwa. Na hiyo ndiyo inaitwa nafsi, ni mtu wa ndani. Huyo ndiye yule ambaye ni wewe au ni mimi. Na huyo mtu wa ndani akiondoka, ndiyo anayesababisha jina langu linabadilika au jina lako linabadilika. Wanaanza kusema ni mwili wa marehemu fulani, manake fulani mwenyewe ameshaondoka, hayupo. Kwa hiyo huyo mtu wa ndani ndiye ninayemzungumzia leo, akifungwa inakuwaje? Wa ndani ndiye nafsi hai. Tukisoma Biblia zetu katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu akampulizia puani pumzi, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mungu alimpulizia mtu baada ya kumuumba. Lakini kumbe shetani, kwa kuwa yeye ni baba wa uongo, kwa sababu kila siku aliendelea kuwadanganya, basi akasababisha wakaingia kwenye kifungo cha nafsi. Inawezekana uko mahali hapa lakini unasema mimi sijafungwa. Ni kweli katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama hujafungwa. Hata sasa ndio maana unajiona kama uko huru, uko hapa hemani, si ndio? Lakini inawezekana pamoja na hivyo bado nafsi yako imefanya nini? Imefungwa. Hapa ulipo kuna mtu alitakiwa saizi awe anaendesha gari yake, kuna mtu alitakiwa awe anamiliki mume wake, kuna mtu alitakiwa awe anamiliki mke wake, kuna mtu alitakiwa awe anamiliki mali zake, lakini anaishia kumilikiwa na kuwa na madeni na kuwa na visasi na kuwa na tabu na kuwa na dhiki na kuwa na shida na kupitia mateso na kunyanyasika na kudharauliwa kwa sababu nafsi yake imefungwa. Nafsi ya mtu inaweza kufungwa kwa kujitakia yeye mwenyewe, sawa? Lakini pia kwa kupitia njia nyingi nyingi mbalimbali nafsi ya mtu inaweza ikafungwa. Njia ya kwanza niliyokutajia ni kwa kutenda dhambi, si ndio? Eti. Lakini njia ya pili ambayo nafsi ya mtu hufungwa, mgeukie mwenzako mwambie kwa kupendana.
Na tunaweza tukafungamanisha nafsi zetu mimi na wewe, alafu tukawa kitu. Kwa mfano, bibi harusi na bwana harusi kabla hawajaoana, Biblia inasema wale ni watu wawili, si ndio? Lakini wakati wanaingia kwenye kiapo cha ndoa, mchungaji huwa anatangaza, hawa mnaowaona hapa si wawili tena, bali ni mwili. Lakini nyinyi mkiangalia kweli mnaonaga mwili mmoja eh? Eh? Si mnaonaga miili miwili? Lakini mchungaji anakuwaga anatudanganya au inakuwa vipi? Sema ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama mnaona kuna mtu mke na kuna mtu mme, halafu mnasema hawa ni mke na, lakini katika ulimwengu wa kiroho huko inapoishi nafsi yako, Mungu anawaona tayari wote wamekuwa mwili. Kwa agano la kupendana nafsi zao zinakuwa zimeunganishwa, si wawili tena, bali mtu mmoja. Sawa? Namba mbili, nafsi ya mtu inaweza ikafungwaje? Kwa kushawishiwa. Mwambie mwenzako nafsi yako inaweza ikafungwa kwa kushawishiwa. Ndiyo, unaweza ukashawishiwa jambo fulani ambalo halimpi Mungu utukufu, au ukashawishiwa kutenda dhambi na ukaifanya, tayari unakuwa umefungiwa nafsi yako. Ndipo Biblia inasema wazi, na msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini. Namba tatu, nafsi inafungwaje? Kwa kudanganywa kwa maneno matamu matamu. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Waamuzi, kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Samsoni. Aliambiwa maneno matamu matamu na dada mmoja alikuwa anaitwa Delila, akajikuta amefu, halafu wakamkamata kama kinda la ndege. Unaweza ukafungwa nafsi yako kwa kusifiwa. Pia unaweza ukafungwa nafsi yako. Mtu anakuambia, yani wewe sijaona mtu kama wewe, wewe ni kama malaika. Yani ni kama malaika anashukia Gabrieli kutoka mbinguni. Yani nikinywa maji na kuona kwenye ile bilauri. Kusema ukweli, sifa zinaweza zikasababisha ukafungwa kifungo cha nafsi.
Our help is in the name of the Lord. No, nothing.